Local society where it is hurting us so hard. In the decision-making table, you will never see a woman that comes from Mandera County. Literally, it seems as if we've never went to school. Excuse me. We have ladies who had PhD, we have ladies who have masters, and we have passed through hell to be where we were. Nobody has ever given us the shoulder to kneel on. We want that shoulder to kneel on today, Baba. The women of Mandera County need you, not today, not every day, but every other second we need you. Please get hold of our hands, show us the way. We have women and we have what it takes to bring ODM to the table, and we will make sure we'll do that. I am that woman who got against all odds of the Council of Elders, where the words are so strong to the extent that no woman can talk. And do you know what? I told them that will never work, but democracy will work. You are the father of the democracy. You can do this for us. We will cry on your shoulder today if we miss in Mandera County. We only have women rep. Can you just imagine? Even in the MCA position, we have none who were elected. Not because we don't have the opportunity, not because we cannot, not because we are not educated. Against all odds, we are educated. Baba, tunakuomba kwa hii. Kuna sauti ya wanyonge ya wamama ya Mandera County hayasikiki. Ni kwa sababu wabambe wana pesa, sisi hatuna. Lakini leo tunasema tuna baba ambaye anaweza kutusikiza. Tusikize na tupatie hiyo masikio. Tukikuja kulia, utupanguzie machozi. Mimi nilifanya kazi ya Jubilee, and every other person can attest to that. I worked through hell and heaven, where I had brought literally all the seats. And guess what? Nilibagwa nje. Ni kwa sababu gani? Sina hapa. Na unajua Mandera saa hizi kumejaa hivi. Kumejaa. Ile ambayo saa hizi tunaambiwa ni kama huna pesa huwezi kuongea, lakini kuna sauti ambayo wanaweza kuongea na wanaweza ku make any difference. Na isitoshe, shida yangu ni moja tu, pale kitu inaitwa IEBC. Mimi nilikuwa kwa core people who had the what is it called? Wale wali campaign ya Jubilee, nilikuwa kwa core. Lakini mimi nakwambia pale IEBC iko nyoka. Asante sana.
Haya, sauti ya kina mama lazima itasikika. Na nataka kukuhakikishia kwamba hapa ndani ya chama cha ODM ndio kuna nafasi bora zaidi ya sauti yako kama mama kusikika. Nataka kukuhakikishia hiyo kama katibu. Your Excellency, because the delegation from Mandera was the largest, they have requested kindly that we add one last speaker from Mandera, but I will give you only 1 minute because I think the issues have been captured. Honorable Hadi, 1 minute, then we finish with Marsabit. Thank you very much.
Bismillah. Asante sana kwa rais mtarajiwa na pia organizers. Mimi ni kiongozi, nilikuwa elected MCA 2013-17 kwa tiketi ya URP. Nilitoka 2017 juu ya negotiated democracy ambayo nimechukua dua nikasimama kando. But saizi 2022 nimerudi kama mgombeaji wa mbunge wa kitaifa MP ya Mandera South Constituency. Tuko na watu wanatupenda, watu wetu tuko sawa, na tuko na dalili na tuko na imani pamoja na kiongozi ya kuaminika kama Mheshimiwa Raila Odinga tutamake. Nataka kuambia hivi, Mheshimiwa Raila, all elite in Mandera tunataka kama kiongozi usimame, ushikane na waziri wa devolution Mheshimiwa Eugene Wamalwa, utuonyeshe ya kwamba dalili Mandera iko kwa moyo wako. Tuko na njaa na watu wanasuffer. Shika hiyo mkono, uende ulaunch program ya blanket food distribution Mandera County. Ukiland Mandera waone ya kwamba kiongozi yetu ambaye tumekuja kuona ya kwamba serikali ya ODM itamake rais ya nchi ya Kenya 2022 amefika kwa sisi kuambia shida yao hapo leo leo. Shika waziri wa devolution mkono, uende naye on the ground, mlaunch program ya chakula. Ikipita hii mwezi, mvua zitakuja, haitatusaidia. Na urudi, inamaanisha kwamba ODM itakuwa party ambayo itakuja kupendeka zaidi sana. Lakini hiyo reflection kidogo ya support ya party in terms of communication and some other strategic planning ndio tunaikosa. Nataka kuhakikisha hivi viongozi wa ODM na pia ambaye watu wana run ofisi huko, kuna mamba ambayo wameshikana kutoka national government mpaka county government official, na hiyo Ile mahali tumepata mwanya kidogo ambaye wanatuipeleka ni ya kwamba there is a strategic planning we need to do as a ODM on the ground before 2022. And we have the idea, we have the planning, and we have the way. If you give us an audience, if you give us your ears, if you give us a time, we make sure that we can move mountains together, and Mandera County will become ODM zone 2022. So please just accord us that respect, that time, that audience. Tutawaambia vile tutaelekea pamoja. Asanteni sana.
Haya. Asante sana. Sharif kutoka Marsabit.
Asante sana. The Right Honorable Raila Amolo Odinga. Viongozi wote wamejumuika kwa siku ya leo. Ningependa kwanza kushukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kuwa hapa kwa siku ya leo. Nikianzia na nikiongea kwa niaba ya Marsabit County, Baba, ningependa kukuhakikishia watu ya Marsabit wanakupenda na this time round wako tayari kukuchagua kama rais wetu kuja mwaka 2022. Nikianzia binafsi, nafikiri walitangulia kusema ya kwamba mimi nimefanya kazi ya serikali kweli, nimekuwa kazi ya polisi na niliretire nikiwa in charge police operations Nairobi, nikiwa naangalia mama Mheshimiwa Passaris, najua akiwa na shida wakati wa election 2017, mimi nilikuwa hapa na Chief Executive Officer wa ODM ambaye hayuko hapa leo, ambaye ako West Pokot kama vile tuliongea, pamoja na wengi. Wakati wa 2017 nilikuwa katika center ya kuhakikisha grassroots elections ya ODM katika Nairobi ilienda mzuri, na nikaweka urafiki na ODM tangu wakati ile. Na wakati nilistaafu niliongea na yeye kuja kujumuika na ODM, lakini ikawa nafasi kidogo ilikuwa imenivuruta, lakini ile nilikuwa na hakika ni ya kwamba nilikuwa na nafasi yangu katika ODM, na nafikiri wakati imefika na ninataka kuwa na hiyo nafasi yangu katika ODM kuanzia sasa. Mheshimiwa Rais, tungependa kutambua ile jitihada wewe umeweka kama mtu ambaye amefanya kazi katika hii nchi kwa muda mrefu, nikiwa nimeanzia askari, nikiwa nikistaafu kama komishina ya polisi. Ninajua ile jitihada uliweka kuleta uhuru hapa nchini Kenya, kuanzia kutoka ile transition kutoka monoparty to multi-party, kufungwa bila majaribio. Hiyo yote ni ile jitihada ambaye hata nikitembea peke yangu ninajieleza na ninaendelea nikieleza wengine, na watu ya Marsabit County na nchi kwa jumla inajua ya kwamba watu wanaongea wakiwa na uhuru ya kuongea kwa sababu ya baadhi ya ile jitihada umeleta, ambaye mabadiliko umeleta ya busara katika demokrasia yetu ya Kenya. Hivyo kutoka mahali tuko yote tunatambua, haswa watu ya Marsabit County tunatambua hiyo, na tunaomba ya kwamba come 2022 wewe tunataka kuona ya kwamba umeongoza hii nchi kama rais wa hii nchi yetu tukufu. Kule Marsabit ni one of the biggest counties in the country. Iko na 72,000 square kilometers na iko na sub counties kama 11, lakini ile shida tuko naye ni tuko na constituencies nne peke yake. So hata ingalau pengine watu tuko na nusu milioni ya watu na ambaye wanaendelea kuongezeka, tunaomba hii hali iangaliwe, tuweze kuwa na constituencies at least tuongezewe, tuweze kuwa na representatives ya kutosha katika mbunge wetu nchini na pia kule katika county.
Pia tungependa kutambua ile jitihada yako ya kuleta na kuwapeleka maendeleo, kwa sababu wakati ulikuwa Prime Minister ya hii nchi, mkiwa mmeshikana na Rais mstaafu Mwai Kibaki, mpaka wa leo sisi tunaendelea kutambua ya kwamba tulipata uhuru na tulipata maendeleo wakati huo. Hii njia ambaye ilimaliziwa juzi juzi ilianza mpango yake ya kujenga tarmac road kutoka Isiolo mpaka Moyale wakati huo, na mpaka wa leo tunaenda tukitambua ile jitihada, na leo unatoka safari ambayo tulikuwa tunakaa wiki, sasa inatuchukua masaa kufika mpaka Moyale, na hiyo ni kutokana na ile jitihada mlileta. Bado tukiwa hapo hapo, kuna mpangilio ya LAPSSET ambaye mlifanya wakati wenu kufungua port kutoka Lamu na connections ya railways na super highway kutoka kule mpaka through Isiolo, Marsabit, Moyale mpaka Addis, kupitia kule Turkana mpaka South Sudan. Maendeleo ambaye imeanza tayari. Hii yote ilikuwa inatokana na ile mpangilio ambaye wewe ulikuwa part of that governance ambaye tunaitambua. Hata hii ya SGR yote tunatambua. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, tunajua wewe ni mtu ambaye imekuwa katika namba ya mbele ukileta mabadiliko ya kisiasa na demokrasia katika hii nchi, na ni matarajio yetu kuona ya kwamba umeshika usukani kuendesha kabisa ndio ulete hata maendeleo zaidi. Ile kitu tungependa kuomba ni ya kwamba kule Marsabit County tuko na uchache wa ofisi na coordination ya ODM party, na hivyo tunahitaji support kubwa ili tuweze kufungua offices kila mahali. Pia tunatarajia baba ufike kule wewe mwenyewe ukiwa kwa ground, utaleta mabadiliko kubwa, watu watakusikia ukiwa pale na utaweza kuoccupy the ground ili uweze kulete at least kuturn the entire county to orange democratic movement. Na hiyo tunakuomba ukaribie na ukuje huko. Na ile kitu ningependa kutambua ni chairman wa ODM kule, ingalau ako na changamoto ya hapa na pale kuendeza jukumu ya party, amewahi kujitolea kwa mali yake, kwa nafsi yake, kwa kuongoza na kuhakikisha ya kwamba taa ya ODM imeendelea kumulika katika hiyo county. Na hivyo ile kitu ninaomba ni ya kwamba hiyo kitambulisho ikuweko, na pia party ukiwa unasimamia, ukiwa kwa namba ya mbele, waweze kusupport yeye pamoja na the entire party in the county. Ya mwisho ningependa kusema ni ya kwamba Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya watu ya county ningependa kurudia kukualika ukuje kule county. Marsabit County ni county ambaye inahitaji kukuona na inahitaji jitihada ya party ili tuweze kuchange from any other party kwa party ya ODM, na watu wako tayari, na haswa ukiingia wataweza kuembrace ODM. Vile ninakuhakikishia right now, mindset ya watu ya county ya Marsabit ni kuangalia ya kwamba chukua usukani. Kwa hayo mimi ninasema asante sana kuwa na nafasi huu kusimama na wewe na wewe kutualika kwa hali ya busara ambaye tumefurahia. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana. Your Excellency, umesikia vile jamaa wa Marsabit wamezungumza. Kitu ambayo nilikuwa nataka kukumbusha tu, wewe ulitudirect sisi kama ofisi. Kulikuwa na pickup hapa, eh? Watu wengi walikuwa wanataka, lakini ukasema nichukue hiyo pickup tupatie huyu jamaa wa Marsabit aendelee kufanya kazi huko juu. So I want to confirm hiyo pickup tulipatia yeye na anafanya kazi mzuri nayo, ingawaji tutaendelea kusupport yeye vile ambavyo ulisema. Your Excellency, that was the last speaker from the delegations that we have. So I want to take this opportunity before I say a few things to welcome the Nairobi Women Representative, Honorable Passaris. Asalimie nyinyi tu, alafu tazungumza machache kisha tumwalike rais wetu mtarajiwa na yeye azungumze na nyinyi. Asante, karibu Mama Passaris.
My party leader, Raila Amolo Odinga, I should actually say our party leader. Huh? Our party leader, our fifth president of the Republic of Kenya. When I say that, I say it knowing that first we have to pray to God to give Baba a long life, to give Baba all the wisdom he needs to be able to lead this country, like he has done. Do you know, Baba has led this country. When you sit here and you call your counties, whether it's Embu, whether it's Marsabit, whether it's Mandera, all the counties, Nairobi, the father of devolution, the man who understood that poverty can only go away if we devolve resources. And with the BBI, he wanted to devolve more resources. He wanted to ensure women are empowered, because men will not empower us. It is democracy that will empower us. Infrastructure. Have you seen that express highway? Why is Baba called Tinga? Because he dared, when he was in the Ministry of Roads, to say the road network that you have cannot serve this country. When you think of Vision 2020, where we want to make sure we get rid of poverty. And Uhuru Kenyatta has learned from the best. When he coined his agenda in 4 areas, universal healthcare. I mean, the other day I saw some little comedian here talking about Fagia Wote. What has he ever done other than to make us laugh? Okay? At the end of the day, we have to respect our elders. And we have to respect what they've done. The amount of time that Baba has spent in and out of jail, tear gassed, running, falling, just for this country. The sacrifices he's made to not even be there for his own family. Let me tell you, I heard Sheikh praying here, and I felt that he was really talking to Allah. In a long way, he took his time and he prayed and he prayed and he prayed. Let us spread the word round that we have to do what is right for this country. There's somebody who's dishing out a lot of money. And people are saying, if we want to get Baba to be prime president, where's the money? Show us the money. Let me tell you, do not sell your country. Do not sell your future. Do not sell our development agenda. Because the money you're going to get, utaiona leo, kesho hauna. Then what are you going to do? What you want is development. Slum upgrading. Nani alianza slum upgrading Kenya? Watu wanasema Baba alifanya nini Kibra? That's where slum upgrading happened. That's why the president has a housing agenda. If you look at anything good in this country, you will come back to Raila Amolo Odinga. So please, we've got a lot of work to do. Let's do the work. Tuko tayari? Tuko tayari? Baba is going to be the fifth president of Kenya. Mukisema hiyo, mujue lazima mutende kazi, si ndio? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Prime Minister, nitachukua muda mfupi sana kisha nikukaribishe uzungumze na watu wako. Kwanza kabisa, mimi kama katibu najivunia sana chama hiki, ya kwamba hiki ndicho chama peke yake, hata ukiangalia hapa kwa hii tent, ambayo tunaweza kuweka jamii zaidi ya 45 chini ya kikao kimoja. Unaona mmekaa na wenzenu kutoka Marsabit, kuna wenzenu kutoka Narok, kuna Wamasai hapa, kuna Wakikuyu hapa, kuna watu ya Embu, kuna Watharaka hapa. Kama hujakuwahi kukutana na mtu kutoka Tharaka, Wewe ni mtu ya Marsabit, leo salimia mtu kutoka Tharaka. Si namna hiyo? Sio chama nyingi ambayo unaweza kukuta eti inawezekana kuwa na kikao kama hichi ambacho mnaweza kukutana na watu kutoka pembe tofauti za taifa letu. Najivunia tena kwamba chama hiki peke yake ndio unaweza kupata watu wa dini zote. Mwingine alisimama siku moja akatuambia Kenya ni nchi ya Kikristo, na wale ambao ni wa dini ya Kiislamu kwani sio wa Kenya? Kwa hivyo sisi kama chama cha ODM, chini ya hili hema kuna dini zote ambazo ziko katika taifa hili linawakilishwa hapa. Hata tungetaka tuwe na yule jamaa wa kuomba ile traditional prayer, tungesimamisha mzee wa Kimasai hapa atusalie kwa Mwenyezi Mungu jinsi ambavyo yeye anajua kusali Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo I am very proud, Your Excellency, of the movement that you have put together, that we have representation from all walks of life, all tribes, all regions and all religions. Number two, Your Excellency, as your Secretary General, I feel it is my responsibility kwa hawa wageni ambao wamejiunga na sisi leo hii kufanya mambo mawili peke yake. Kwanza ni kuwajulisheni nyinyi kuhusu katiba ya chama cha ODM na sheria za chama cha ODM. Who are we as a political party? Ukipata nakala yako ya katiba ya chama cha ODM, utaona inakuambia we are a social democratic party. Social democracy is an ideology. Wengine wanatuambia vyama vya Kenya havina ideology. Chama cha ODM kina ideology. Social democrats are people who believe in economic and social interventions to create social justice, to ensure you eradicate poverty, to ensure that you save the people who are underprivileged from being taken advantage of, to ensure that there is equitable distribution of resources. When you see Raila Odinga saying that we need an equalization fund for our brothers in Northeastern, it is the social democratic ideology ndio inampeleka yeye kusema wale ndugu zetu ambao kihistoria wamekuwa wakifinyiliwa, tutachukua hatua gani ili kuhakikisha na wao pia maisha yao inafika kiwango ambacho maisha ya Wakenya wengine ipo. ODM Constitution, na nitawapea nyinyi kila mmoja wenu kopi apate, ndio inazungumzia juu ya usawa wa kina mama. Haya maneno si maneno ambayo yanafanyika tu, ni maneno lazima mkuwe na deliberate effort kuhakikisha kwamba mnayafikia. So if you look at the ODM constitution, you will see that we are the party that advocates for gender equity. We continue to advocate for gender equity. Hata wakati tulikuwa na mazungumzo ya BBI, sisi ndio chama ambayo tulipropose hivi vitu vizuri ambavyo kina mama walikuwa wanataka, kwamba governor akiwa mwanaume, deputy yake awe mwanamke, ya kwamba pia wapate nafasi sawa ya kusimama katika nafasi za wabunge kama vile dada yetu kutoka Mandera amezungumza hapa. Wengine wanasherekea ati BBI imekufa. Unashindwa mnasherekea nini? What are you celebrating? The people who lost in BBI is not Raila Odinga. It is the women of this country who lost, because all the good ideas that were in the BBI have been lost. The people who lost are the people from Northeastern. Wale ambao walikuwa wanataka equalization fund iongezwe miaka ingine 20 kwa sababu kwa hii miaka 10 hatujaona faida ya equalization fund. Hao ndio watu ambao walipoteza. Zile constituencies ndugu yetu amezungumza hapa zilikuwemo ndani ya katiba ya hiyo proposal ya BBI, zote zimerushwa kando. One man, one shilling, one vote, ya kwamba kila mtu aweze kupata haki yake. Raila Odinga anapozungumza anasema tofauti ya Kiambu na Mandera ama Marsabit, hasemi eti pesa ambazo zimepeanwa Mandera zichukuliwe zipewe Kiambu. La, anasema watu wa Mandera wapate haki yao na watu wa Kiambu wapate haki yao. Sasa wengine wanaanza propaganda, wanasema oh, Raila anataka kunyang'anya watu ya Northeastern pesa. Nani amesema hiyo? Sisi tunaamini kwamba inawezekana tuwe na taifa ambalo kila mtu anakaa kwa amani. Inawezekana tuwe na taifa ambalo lina umoja. Pasi na umoja hakuna ile economic model ambayo unaweza kuleta wakati kuna vita. Kama saa hii nikikuuliza zile nchi ambazo ziko na vita, Somalia, unaweza peleka economic model gani Somalia? Saa hii Afghanistan mliona kile ambacho kilitendeka. Which economic model can you take to Afghanistan at the moment? Kwa hivyo sisi tunasema the basis of all development is unity.
Lazima kuwe na umoja kwanza, lazima kuwe na amani, lazima kuwe na utangamano, lazima jamii zetu zote ziwe zinapata haki chini ya nchi yao, ili kweli tuwe na maendeleo. Kwa hivyo sisi kwa sasa, kwa sababu tulipokuwa Nakuru, Mheshimiwa Raila alizindua lile tunaita Azimio la Umoja. Kwa hivyo tukisema inawezekana kuwe na nchi ambayo ina amani, nyinyi wote mkubali kwamba inawezekana. Inawezekana tuwe na amani kama msingi wa maendeleo. Inawezekana. Inawezekana jamii zote za Kenya zijihisi kwamba pia wao wako na stake katika nchi yao. Kwa hivyo Mheshimiwa Prime Minister, hawa nitawapatia kopi ya constitution yetu, tutawapitishia katika mafunzo kuwaeleza sisi ni kina nani, who are we as a political party. Pia nitawapatia sheria zetu kuhusu kura za mchujo za chama, uchaguzi wa chama, ili kama aspirants nyinyi wote mfahamu chama kinafanya biashara yake kwa njia gani. Jambo ambalo nataka kukuhakikishia kama aspirant wa kiti chochote, sisi wana ODM, Mheshimiwa Raila ametupa a very specific instruction that this time round the party nominations must be free and fair, and not only be free and fair, but be seen by everyone to be free and fair. And the first thing you must do is to acquaint yourself with the rules. The rules provide for four ways of nominating party candidates. You can have nomination through consensus, you can have nomination through direct ticket, you can have nomination through delegates, and you can have nominations through universal suffrage. So kama wewe umejiunga na sisi, inamaanisha kwamba umekubali hizo sheria. Kwa hivyo usikuje useme mimi nataka tu delegates peke yake, ama mimi nipewe direct ticket yangu niende. Mwingine anasema mimi nataka tuende Kasarani. Sasa inamaanisha wewe hujaelewa sheria za chama, si ni kweli? Lazima tupee wanachama wetu nafasi wao wenyewe wazungumze, waseme katika maeneo ya Mandera sisi tunaonelea the best system labda ni consensus, ama sisi wa Marsabit tunataka mchujo, Sifuna andaa mchujo, si ni hivyo? Don't come and dictate how you want the party to conduct its business. If you are a member of the party, you subscribe to the rules and then you are able to move forward together. Kwa hayo mengi, nataka tuwe wenye heshima, tusimame tumkaribishe rais wa tano wa nchi ya Kenya, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga azungumze na nyinyi. Karibu sana baba.
Asanteni sana. Mnaweza kukaa. Wana Chungwa hamjambo? Watu wa Mandera hamjambo? Assalamu alaikum. Watu wa Marsabit hamjambo? Watu wa Embu, watu wa Tharaka Nithi, asanteni sana. Na watu wa Narok, Supa, enda supa pookin. Watu wa Embu muriaru. Tharaka Muga. And salamu alaikum. Nafurahi kuona vile mmefika hapa. Hii ni sura nzuri sana, sura ya Kenya. Naona hapa buibui, naona shuka ya Masai hapo, eh? Sura kila mahali naona Wakenya hapa. Hii ndio Kenya tunaitaka, na Kenya ni nchi ambayo iko na sura nzuri sana. Niliambia watu wengine ati hata kama mtu anaweza kuwa na chaguo katika kizazi ambayo inakuja, tunataka uzaliwe wapi? Nasema mimi namwambia Mungu, rudishe mimi Kenya. Sasa mmesema maneno mengi zaidi na nimesikia. Nimesikia pale nyinyi mnatoka nyote, manake nyinyi mko wa Kenya na mnajua ile shida ya Wakenya. Pale ambayo Kenya ina athari, nyinyi mnajua. Pale ambayo kuna furaha, vile vile nyinyi mnajua.
Na mimi naambia watu ya kwamba Kenya inaweza kutoka pale iko na elekea mahali ambayo inatakikana. Jana niliwaambia watu mfano wa nchi wa Korea. Ati mwaka 52 nikiwa mtoto mdogo kulikuwa na vita huko Korea. Kaskazini walikuwa wanapigana na kusini. Na wakati hiyo vita, nchi ya Ethiopia ilipeleka jeshi 2600 kwenda kusaidia watu Korea Kusini kupigana na Korea Kaskazini. Inamaanisha kwamba katika enzi hiyo Ethiopia ndio ilikuwa imeendelea zaidi kushinda Korea. In 1952 inatoa msaada kwa Korea baada ya miaka 50. Lakini kule Korea ni dola sasa 30,000. Kwa hivyo Korea imeshinda Ethiopia mara mingi zaidi. Unajiuliza ni kitu gani wa Korea walifanya ambayo Ethiopia hawakufanya? Hii ndio tofauti. Kenya yetu hii, waanzilishi wa taifa letu walikuwa wana maono, walikuwa wana ndoto, waliota ndoto ya Kenya wakati Kenya ilikuwa inazaliwa mwaka 63, na wakaandika katika wimbo wetu wa taifa. Ile stanza ya kwanza inasema, Mungu bariki nchi yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Hiyo Wakenya wanaimba hiyo kila mara kwa mara, lakini wewe hujasimama siku nyingine na ukafikiria maana hii ni nini? Ati raha tupate na ustawi. Plenty be found within our borders. Hiyo ni ndoto. Ati God bless this land of ours, justice be our shield and defender. May we dwell in unity, peace and liberty. Plenty be found within our borders. Hiyo plenty ilikuwa haitakuwa inaanguka kitu. That's you create the plenty. Na katika Biblia nchi ambayo iko na mingi ni Canaan. Central African Republic mpaka Cameroon, ingie bandari huko Cameroon. Kufungua sasa, utaunganisha bandari ya Hindi na bahari ya Atlantic kupitia hapa kwetu. Sawa sawa. Haya ni mpango ambayo zinakuja. Sasa haya yote haiwezi kuendelea kama hakuna amani na watu hawajaungana pamoja. Vile vile mpango mwingine tuko naye ni mpango ya kuona ya kwamba vijana wetu wanapata kazi. Vijana, the youth of Kenya is a resource ambayo sisi tunataka kutumia sawasawa, ili vijana wetu wapewe fursa ya kufanya kazi sawasawa. Tuko na uchumi tofauti tofauti. Wamasai wana mifugo yao. Hata hapo kwenu wafugaji Mandera, Marsabit, upande ya Wajir, Garissa. Upande mwingine hawa Embu na Tharaka Nithi na Meru, nilikuwa na Meru jana, ni wakulima. Okay? Sasa kwa hivyo nchi yetu Iko very versatile. Na kila economic activity ina complement ile ingine. Hao ni wafugaji. Upande mwingine wanahitaji nyama. Na upande hiyo ingine vile vile hao wanahitaji mahindi, wanahitaji viazi, wanahitaji mchele. Hao watu wako na mchele mingi sana huko Mwea. So kwa hivyo economies wetu ina complement each other. And therefore, we have got a beautiful country ambaye tukitena sawa sawa inaweza ku serve our people in a much better way, much humane way. Tuko na utajiri ya kutosha. Manake tuko na weather kama hii. Hakuna wakati ambaye kuiko winter ambaye huwezi kulima. Unaweza kulima wakati yote. Manake maji tuko nayo ya kutosha. Ile inakosekana kuna ni vile tunachukua hii maji kutoka pande hii tupeleke pande ile nyingine, ili mfugo zisikufe bila chakula, bila maji. Na pande ile nyingine ili mimea ziendelee kukua. Tunaweza, inawezekana kabisa. Manake tuko na wataalamu, tuko na watu ambaye wana ujuzi ya kutosha. Ile ambayo inakosekana ni determination na policies ambayo zinawezesha sisi kuimarisha maendeleo katika taifa letu. Tuliongea juu ya mambo ya katiba. Na tukaleta hii BBI, shabaha yake haikuwa ni kubadilisha katiba. Tuli identify 9 points. Ilikuwa 9 point agenda. Hizo 9 points walipokuwa wanaongea na Wakenya nikasababisha mapendekezo ya kubadilisha katiba. The intention was not initially to amend the constitution. BBI was meant to solve specific problems which you identified in the 9-point agenda. So it became imperative that certain areas you could not do without touching certain parts of the constitution. Now there were extensive consultations. Ile tume tuliweka ilitembea Kenya hii sio mara moja, karibu mara tatu, wakaongea na Wakenya. Sisi wenyewe tukapeleka ile ngoma ya reggae. Tulianzisha Kisii, tukaenda Kakamega, tukaenda Mombasa, tukaenda Kitui, tukaenda Narok, tukaenda Garissa, tukaenda Meru, pembe zote za Kenya. Unasema ati there was not enough consultations, that wananchi hawakuhusishwa. Kama wananchi hawakuhusishwa, mimi sijui what public participation is about. Sijui wale majaji sijui walikuwa wametoka mbinguni. Na kama walikuwa wanaishi hapa Kenya wangeona. Wakenya wengi wanajua ya kwamba walikuwa wanasema uongo. Lakini sisi tunasema tunaheshimu, hiyo ni maoni yao. Mimi sikubaliana na maoni yao, lakini naheshimu. Manake wamepewa hiyo jukumu. Sawa sawa. Hiyo sasa tumeweka kando, tutaangalia baadaye. Sasa tuko na kazi ya kufanya tukiendelea mbele, sio? Sivyo? Lakini hiyo tulikuwa tunataka tuangalie. Sisi tunataka tuwe na nchi moja. Ndio sababu tulisema tunataka hii Equalization Fund izidishwe kwa miaka 20 nyingine, ili eneo zingine ambazo zilipata athari zaidi, zilikuwa zinabaguliwa, ziinuliwe, zije juu. Sawa? Alafu vile vile mimi sijasema, walikuwa wanaleta porojo kusema ati Raila amesema ati Mandera ipokonywe ipelekwe Kiambu. Hapana. Tena hata ukiona hiyo tape mimi niongea, nisema, sijasema ati Mandera ipokonywe. Nasema Mandera wapate haki yao na watu wa Kiambu vile vile wapate haki yao. Hiyo ndio mimi nilisema. Sio ni sawa? Alafu tukasema Tunataka Wakenya ambao wanaishi kama watu wanaheshimiana, wanaishi kama watu ambao wanapendana. Hiyo ndio Kenya tunataka kujenga kama ODM. Na tukiungana na marafiki wetu, sasa tuko na marafiki wetu kama wa Jubilee, tuko nao hapo. Tu wengine vyama vingine ambavyo vitakuja hapa na pale, tutashirikiana nao pamoja ili tuweze kuunganisha Wakenya wawe kama kitu kimoja. Kwa hivyo nikisema, nasemeni inawezekana. Okay? Umoja. Inawezekana. Umoja. Inawezekana. Utengano. Utengano. Inawezekana. Inawezekana, sio? Sisi kama Wakenya tukiungana pamoja, hakuna kitu ambaye inaweza kutushinda. Tunaweza kama Wakenya. Hii ndio wito wetu kama ODM. Sawa sawa? Sawa sawa? Nikisema ODM, tuko tayari. ODM. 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 Asante sana.